Ya, karibuni darasani. Tizama ambavyo tunasuka YEBOYEBO kwa siku ya leo. Hakikisha umesubscribe. Upande wa mbele tunaanza na nywele ndogo kabisa, kisha tunaongeza nywele kidogo kabisa. Kadri tunavyoendelea ndivyo ambavyo tutaendelea kuongeza nywele yetu kwa siku hii ya leo. Anayesuka ni mwanafunzi wetu na hii ni mara yake ya pili kusuka YEBOYEBO. Mara ya kwanza tulimwelekeza jinsi ya kusuka YEBOYEBO kubwa. Leo hii mara ya pili atasuka YEBOYEBO ambazo zitakuwa ni nyembamba kiasi. Mara ya tatu atasuka ambazo zitakuwa ni nyembamba zaidi na zaidi. Kwa upande wake anasema mara ya kwanza ilikuwa ni vigumu, alikuwa anatetemeka huku akiwa na wasiwasi. Lakini leo anashukuru Mungu, mara ya pili hali yake kidogo ni angalau, maendeleo yake ni mazuri. Mwanafunzi wetu huyu ametokea jijini Arusha na sasa yupo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mafunzo zaidi ya ususi, kwa sababu YEBOYEBO ni moja kati ya nywele ambayo haijawahi kupitwa na wakati, haijawahi kushuka kwenye chati. Kwa hiyo mengi tunasisitizia wanafunzi wetu ni katika swala zima la usukaji wa YEBOYEBO. Tizama ambavyo anaongeza rasta kwa umakini, tizama ambavyo anasuka kwa umakini zaidi. Naomba nikwambie kwamba unapotamani kusuka YEBOYEBO nzuri, hakikisha hauibii nywele hata kidogo. Endapo utaibia nywele, basi YEBOYEBO yako haitotokea wala haitokuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Kwa kama una chochote basi tizama video hii kisha utajirekebisha. Wewe ni mwanafunzi, anayesuka pia ni mwanafunzi. Karibu share ujuzi na wanafunzi wetu wa live, wewe mwanafunzi wetu wa online. Tutaanza kukata mstari ambao utakuwa umenyooka kama ambavyo tumeelekeza mwanafunzi wetu, kwa sababu siku ya leo tutakata mtindo wa YEBOYEBO, lakini mbele itakuwa ni design ya style. Tutaanza kwa kusuka nywele ndogo kabisa. Weka nywele ambayo itakuwa ni kidogo, kwa hiyo kadri unavyoelekea ndivyo utakavyoongeza rasta. Kwa baada ya kusuka kidogo tena, piga hatua mbili, utaongeza rasta. Utasuka tena hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, utakwenda kuongeza rasta mbili, tatu, hatua ya nne, kisha hatua ya tano, hatua ya sita, kisha utaongeza rasta kwa upande wa chini. Utaongeza tena, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili utaongeza rasta. Kwa hiyo baada hapo sasa utakuwa unasuka moja mbili, ongeza rasta, moja mbili, ongeza rasta. Hivyo hivyo utasuka kichwa kizima. Hakuna ugumu wa aina yoyote kwa jambo la kuthubutu. Kikubwa ni kujiamini unaweza na kuthubutu. Kama ambavyo umeona mwanafunzi wetu. Leo hii ni mara ya pili. Mara ya tatu atasukaje? Je, mara ya nne itakuwaje? Kwa tunaamini na tunamwamini Mwenyezi Mungu kwamba kadri tunavyoendelea atazidi kuwa vizuri zaidi. Huu ni mwanafunzi mwingine, lakini tutakwenda kuonyesha tena wanafunzi wengine jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya mazoezi yao ya kila siku. Na kusisitiza, endelea kwa nasi na kuhimiza, jiunge nasi kwa mambo mengi ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi, hususan katika swala hili zima la urembo. Urembo ni ajira, urembo ni fursa. Karibuni tutumie fursa hii ya urembo wote kwa pamoja. Yes, kwa baada hapo mwanafunzi wetu anaendelea kuisuka nywele yetu na hatimaye kadri anavyosuka mkono unazoea na YEBOYEBO inazoea. Unaona alivyosuka nywele nyingi? Umeona mwanafunzi wetu alivyosuka? Yes, tutazidi kuwaonyesha maendeleo yake hapa hapa mpaka atakaposuka au atakapofikia kile kiwango ambacho tunakihitaji sisi. Karibuni, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda miezi mitatu. Tupo Tegeta, Tanzania, jijini Dar es Salaam. Namba ya simu ni 0657 2926 50. Niseme asante na kwa heri. Kabla ya yote, hakikisha umefollow page yangu ya Instagram ya Farida Makeup Artist, lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel hii ya Farida Othman kwa sababu mambo mengi mazuri yanakuja. Bye bye.